Friday is here, and you know what that means for Muthoni's Mission. There's always a new episode for you. I am so happy to do this. And today I'm not alone. You guys can see. Ta-da! I'm with my mom. I'm so happy she joined me today, and I'm so happy, Mom, that you're my first guest. Sijaikuwa na guest hapa. So karibu sana.
Asante.
Hebu introduce yourself.
Majina yangu ni Alice Mukiri na nimeokoka. Mimi ni mama wa watoto wanne, wasichana watatu na kijana mmoja,
Volume.
na nimeolewa kwa miaka 35.
35 years.
35 years.
So karibu sana hapa Muthoni's Mission.
Thank you.
I know she watches my channel and ananipeanga feedback all the time. Even dad, literally dad pia ana watch. So today my mom is here as this is just a daughter mother conversation, but unatuambia tu siri ya ndoa. Like, how have you managed to maintain that marriage for 35 years? Haujawahi toroka? Nikisikia ushawahi toroka?
Sijawahi toroka.
Hajai toroka. And she's been married to the same man, my dad, for 35 years. So basically today we will talk about, you will give us your insight and advice yako on what is it we do wrong in relationships, what is marriage about, how to maintain a happy marriage, how to get out of a violent or a marriage that is toxic or a relationship that is not working. Basically, ni mother-daughter conversation, advice from our mom. So, mom, so 35 years ago, that's 1985.
Yes.
How did you meet my dad? Like, mlipatana aje? Alikukatia aje?
Tulikutana town, tulikutana tao. Nilikuwa nafanya kazi tao pale Koja, na yeye alikuwa fundi. Yeye ni general contractor. Yes. Na yeye alikuwa anafanya kazi huko town pia.
So alikukatia aje? Alikuingiza box aje?
Aliniingiza box ya aje? Oh. Sasa yeye alikuwa ananiona kwa sababu mahali nilikuwa nafanya kazi kuna kazi yake ilikuwa inafanyiwa hapo. Alikuwa analeta kazi inafanyiwa hapo na watu wengine, si mimi, watu wengine tofauti. Sasa yeye wakati aliniona, ni kama aliniona akaona, hey, hapa kuna mtu mgeni amekuja.
Kuna kasichana keupe.
Na kasichana keupe kamekuja. So alikuwa akikuja kuinspect kazi yake venye inafanywa, na kama sasa kazi imeisha, yeye alikuwa anaenda anahakikisha ameacha kitu kama gazeti ama jacket. So ataenda atarudi kuchukua hiyo gazeti ama hiyo jacket alisahau, atajifanya alisahau ndio arudi.
Arudi.
Ndio sasa atategea, akirudi atategea masaa yenye nitatoka job 5 ndio anifuate, lakini mimi sikuwa najua. Actually alikuwa ananiambia before ujue na kufuata, nilikuwa nimekufuata miezi miwili, for 2 months mfululizo.
Stalker, huyo ni stalker. Alikuwa anakustalk.
Ehe. So sasa tulikutana hivyo, akawa akinifuata. Sasa siku moja akaniongelesha na akanisalimia, nikasalimika, mimi nikaendelea na safari yangu, nikaenda nikapanda matatu, nikaenda home, na yeye akarudi akaenda zake. So sasa akawa tu ananifuata hivyo, ananiongelesha, ananiambia twende aninunulie coffee, na mimi namwambia sikunywi coffee ya stranger. So na yeye hakuchoka.
Ulikuwa na play hard to get.
Yeah, nilikuwa na play hard. So akaendelea sasa kunichase. Sasa ikafika mahali na mimi nikasimama kujua huyu mtu ananichase anataka aje. Sasa nikakubali kwenda kukunywa sasa kahawa. Sasa unaona nimeanza kuingia kwa box. Sasa kwenda kukunywa kahawa, sasa tukaenda tutaongea tu general talks. Sasa ikatoka kwa kahawa ikakuwa ni lunch. So kila bado naingia box.
Bado unaingia box pole pole.
So alikuwa anakuja kila siku saa 6 hivi ama saa 7 bado dakika 10 hivi. Ananiambia leo nimefikiria unipeleke lunch. Alikuwa ananiambia hivyo, leo nimefikiria si unipeleke lunch leo. Namwambia oh, twende. So tunaenda lunch. Tukienda anasema mimi ndio nalipa. Anachukua bill analipa. So akawa anakuja kila siku kila siku. Lunch amekuja, tumeenda lunch. Jioni amenisindikisha, tunakunywa coffee, mimi naenda home.
Na nataka kusema hivi, wakati huo si kama wakati huu wa siku hizi. Mnaenda mnaongea mambo yenu, na wewe pia si unampima venye anaongea, venye ana behave, venye mkienda kwa hoteli, venye anaongelesha waiter, venye mkienda mahali mnafunguliwa gate, venye anaongelesha agoesha askari wa gate, soldier. So unaendelea kujua huyu mtu venye huwa anaongea.
Okay.
Ni mtu rude. Okay.
So mlidate how long na dad?
Oh, dating ilikuwa refu sana, ilikuwa ya 3 months. But hiyo miezi 3, unajua tulikuwa tunaona kila siku lunch na jioni.
Okay.
So inaweza kaa ni muda mfupi, lakini si mfupi kulingana na tulikuwa tunaonana kila siku lunch na jioni.
Mlikuwa umemjua sana.
Jasa nilikuwa nimemjua sana. Nimejua tabia zake, nimejua kuongea kwake. Sasa ikafika mahali ndio tukaenda kwao.
Kisagi.
Sasa nikaenda nikajua watu wao, nikajua wazazi, nikajua watu wao. Sasa tulidate for 3 months.
Okay. Sawa. So umekuwa married for 35 years.
Yes.
Ni nini imesustain ndoa yako na daddy? Because me okay, umewahi chapwa na umewahi fukuzwa na umewahi
Oh, jambo la kwanza ningetaka kusema ni vizuri mtu kuwa na msimamo katika ndoa, na kabla mtu hajakuoa inafaa ajue zile vitu wewe unataka, zile unaweza taka na hautaki. Hizo si ati mna negotiate. Unamwambia sasa, si inakaa sasa imefika ni sasa courtship ni kama sasa mnaenda kuoana. So unamwambia jambo la kwanza, sasa wewe lazima ukuwe na mambo yako na principles zako na values. Mimi siwezi chapwa. Mimi siwezi chapwa.
Unamwambia hivyo?
Mimi mtu hawezi nichapa. Na wakati ukifikiria unaweza nichapa, ati unichape hivi hata kofi, itakuwa mwisho wako mimi na wewe.
So ulimwambia hivyo?
Nilimwambia hivyo. So hiyo maisha yote sijawahi chapwa, sijawahi hata finywa hivi pinching, sijawahi.
Hajawahi kugusa hivi.
Hapana.
Okay.
Na nilimwambia hivyo. Wakati atafikiria anaweza nichapa hivi, ati hata naweza mpembeleza sana ndio nipate kanafasi nikimbie, juu sitaki kuharibiwa sura, sitaki kuharibiwa maisha yangu, alafu mimi niende nikiwa kiwete, alafu mtu baadaye yeye achukue minji minji wale wazuri wazuri gashungwa.
Gashugwa.
So sijawahi chapwa hiyo maisha, hiyo miaka 35 sijawahi chapwa.
So unaweza sema the reason maybe hakuwahi fikiria kukuchapa, sisemi ni mtu violent, ni juu pia wewe kabla uolewe ulimwambia chenye unataka na chenye hautaki.
Yes.
So tunafaa kuangalia nini now that tumerudi hapo kabla mtu aolewe? Unafaa kuangalia, kama mimi ni msichana nataka kuolewa, ni vitu gani very important nafaa kuangalia kwa kijana mwenyewe anataka anioe?
Oh, jambo la kwanza, kuna yale mambo msichana anafaa kuangalia. Sana sana saa zingine huwa kuna lugha siku hizi wasichana wamezoea, yeye anatafuta mume tall, dark and handsome and financially stable. Actually hakuna mtu kama huyo. That's a lie.
Kuna wengine.
Huyo ni Alejandro. Huyo ni actor. Kenye msichana anafaa kuangalia kwa kijana, kwa mume.
Usisahau kuangalia kamera pia.
Kenye anafaa kuangalia kwa kijana, unafaa kuangalia nguvu zake, strength, nguvu zake, anaweza fanya nini yeye kama mume kwa nyumba. Anajua mume ni nini, majukumu ya mume ni nini, kwa sababu mume ni majukumu, ni kuwa mahali pale, availability. Mume is the head of the house, is the chief priest of the house, ndiye kuhani mkuu kwa hiyo boma, na yeye ndiye vision carrier wa hiyo boma, wa hiyo familia. So unafaa kuangalia huyu mtu, maybe umeona ako na mali, ako na nyumba kubwa, a commercial house, ako na gari, ako na mali, wewe ako na pesa. Unafaa ujiulize huyu mtu ako na miaka kama 30 hivi, tuseme kwa mfano, na ako na hiyo mali. Hebu kwanza jiulize hiyo mali alipata aje akiwa na hiyo miaka. So Mambo ni matatu. Jambo la kwanza katika maisha, mtu akiwa huo umri na ako na hiyo mali, jambo la kwanza awe ameachiwa utajiri na wazazi, amerithi kutoka kwa wazazi. Jambo la pili, anaweza kuwa ameiba. Jambo la tatu, anaweza kuwa amewin charity. Let's say ameachiwa na wazazi. Sasa kitu ikuje itokezee, zile ghorofa kukuje earthquake ama tetemeko la ardhi, ziangushwe siku moja, ako na nguvu ya kujenga hizo ghorofa tena. Hivyo ndivyo nayafaa kujiuliza. Akikwambia miaka 5 nataka kuwa nimefika hapa hapa hivi, yani ameendelea kiasi hii katika maisha, we muulize miaka 5 nyuma, 5 years back, where were you 5 years back?
Oh, ndio uone kama ameaccomplish penye yako sahihi.
Si, kwa sababu anaweza kukudanganya, anataka kukua hivi 5 years, miaka 5 ambayo inakuja, na ufikirie huyu ni mtu ako na maono, ni mtu anaona mbali.
Ah, yeah.
Hebu muulize ndio mpime, where were you 5 years back? Miaka 5 iliyopita ulikuwa wapi?
Ndio uamini miaka 5 inakuja atafulfill chenye anakuambia.
Yeah.
Okay. Yeah.
So mume si tall, dark and handsome na financially stable.
Na ukipata huyo, na kuna unajua kuna wao wanakuanga tall, dark and handsome na wako na do.
Ukipata huyo na akona doo, sijakataa, but angalia hizo vitu, qualities zenye nimekwambia: strength, yeah, strength, availability, anapatikana, majukumu yake ni gani, anajua majukumu ya mume ni gani, na nguvu zake anaweza fanya nini.
Angalia. Okay.
Anaweza kuwa na mali kidogo, kazi yani hajaendelea sana, but nguvu zake anaonekana anaweza enda mbali, na yeye ako na maono, kwa sababu kama hana maono ni mume kwa nyumba hamwendi mahali, kwa sababu bwana mume ndiye vision carrier, ndiye hubeba maono ya familia.
Okay.
Yeah.
So, unaweza sema ni nini imesustain ndoa yako mpaka sasa hivi that umekuwa happy for 35 years, hujawahi chapwa, hujawahi rudi kwenyu? Ni siri ya ndoa yako imekuwa nini?
Jambo la kwanza venye ningetaka kusema, siri ya ndoa ni kuhusisha Mungu. Kisa na maana ni kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Kwa hivyo Mungu ndiye ako na manual. Ndiye ako na nini? Ndiye ako na manual, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba tumehusisha Mungu katika ndoa yetu.
Amen.
So na jambo lingine ningetaka kusema, ndoa haifanyi kazi. Mi husikia watu wengine wakisema, "You know, my marriage didn't work." Marriage doesn't work. You work for the marriage. Nyinyi wawili, ndoa hufanyiwa kazi. Ndoa ni hesabu, mnaifanyia kazi nyinyi wawili, na haiwezi kufanyiwa kazi na mtu mmoja, haiwezi simama. So ni kuongea, kuongeana nyinyi wawili. Kama kuna mambo mnahitaji kuongea, hujafurahia kwa jambo hili ama lingine, kaeni chini muongelee lile jambo na msiliogelee mbele ya watoto. Msiwahi bishana, leta tofauti zenu mbele ya watoto, ni kwa sababu pale mtapanda mbegu baya kwa wale watoto, na mtoto huwa ni kama shamba tayari limetengenezwa, liko tayari kupandwa chochote kile. Kwa hivyo likipandwa kitu kibaya hakitatoka. Kwa hivyo huyu mtoto atakuwa affected maisha yake. Kwa hivyo kikipandwa kitu kibaya kitastiki pale na hakitatoka. Kikipandwa kitu kizuri kitaishi pale na hakitatoka. Kwa hivyo watu waangalie sana kuleta tofauti zao mbele ya watoto.
Okay. So what is the most important thing in marriage?
Most important thing? Okay. Most important thing in marriage si jambo moja, ni mambo mengi. Jambo la kwanza, ndoa inaanza na upendo. Ndoa huanza na upendo.
Yes.
But ndoa haijengwi na upendo. Ndoa inajengwa na knowledge and understanding. Ndoa ni hesabu. So katika ndoa ni lazima mjifunze ama mjizoeshe, mjifunze na mjizoeshe mtu kusikiza ule mwingine.
Kusikiza ule mwingine, na wewe unakubali kuongea. Halafu kama wewe umekosea, sema sorry. Kama wewe ni mwanaume, hutakumbuka wanaume wako kwa sababu umesema sorry.
Mm. Mhm.
Sema sorry, sema forgive me, nimekosea, nisamehe. Halafu mnaendelea na safari.
Ni makosa gani tunafanya sana as single ladies? Sasa ile tuko huku nje tukitafuta, tukihunt. Ni mistakes gani tunafanya sana na nini tunafaa kuacha kufanya?
Mistake moja ambayo wasichana hufanya, akiona kijana ni kama anampenda, ni kama anamchase, anaolewa kabla hajaolewa na ule kijana, anajioa.
Kia aje?
Kujioa ni kusema, wacha niweke hivi. Wanawake wameumbwa tofauti sana na wanaume. Kwa hivyo venye wanawake wako wanapenda na wako na emotions.
Mm. Mhm.
Sasa anapenda, anaweka emotions na anaweka kwa roho.
Mm.
Ule kijana bado yeye ako mbali sana, kwa sababu vijana ama mwanaume hajaumbwa hivyo. Yeye hufanya mahesabu kwa akili, anafanya calculations.
Mm. So sisi tumeshamfolia hapo, yeye bado hajafika.
So wewe umeshaolewa, umejua, umeenda huko kufua nguo, umeenda huko kupika. No, don't do that.
Okay. Yeah. Sasa unajua sasa ingine, si unajua sasa ingine the reason wasichana wanafanya hivyo, unaenda kufua ni juu unajua unataka kumuonesha wewe ni wife material.
So wacha nikwambie, huwezi kuwa wife material kwa sababu ya hiyo.
Sasa
Huyo kwa sababu wewe ushaolewa tayari na yeye hajaoa hata hajadecide. Kwa sababu pale nje umejioa.
So ni kama nimejioa huko.
Pale nje kuna Mary, side ile kuna Jane, side ile ingine kuna Wangeshi na Atieno na Kamene.
Kuna Wangeshi na Atieno. Mm.
Sasa yeye anafanya mahesabu, anafanya calculations.
Mm.
Anasema huyo ni Wangeshi, huyo ako na nini, huyo ako na dimples.
Mm.
And ako na mwanya.
Mhm.
Kamene ako na miguu ya spoti.
Mm. Mhm. Mko wengi.
Mko wengi, uko peke yako.
Eh.
Na hao wote Kamene na Wangeshi na Atieno na huyo mwingine anawaambia nitakuoa, vile tu anakuambia wewe.
Mm.
Usifikirie uko peke yako.
Mm.
Ni group. So yeye anafanya calculations na mahesabu. Na ndio maana saa zingine husikia kijana akiulizwa na rafiki yake, mbona hukuoa fulani? Anasema huyo msichana ni mrembo, lakini singemuoa. Kwa nini? Kwa sababu si wife material.
Mhm. So wife material ni nini, ma'am? Sasa umesema wife material si kufua, si kujioneshana wewe ni wife.
Okay. Wife material si kufua na si kuonyeshana wewe ni wife.
Mm. Mm.
Wife
Mm.
material, hebu nikwambie jambo moja. Kijana akioa anaweza jivulia nguo ama apeleke dry cleaner.
Mm.
Asa, si hata anaweza kula kwa hoteli.
Mm.
Kwa hivyo hajakuleta kwa hiyo nyumba ndio ufue nguo, ndio upike, ingawaje utapika na utafua nguo. Kwa sababu yeye hukula kwa hoteli, akitaka nguo anaweza peleka dry cleaner.
Mm.
Amekuleta, anakuleta hapo kwa nini?
Mhm.
To be a helper.
Mhm.
To be a what?
A helper.
To be a helper.
Mm.
Na niambie vijana hivi. Kama umejuana na msichana na hamujakaa na yeye sana, kidogo tu mmeanza kujuana. Huyo msichana mkiongea kwa simu ama mkikutana, anaongea tu mambo ya pesa, niokolee na dhao, sijalipa nyumba, sijalipa bills, nataka hii, nataka hii, nataka kutengeneza nywele. Saa zingine anasema sijui vile nitafanya na hii nywele yangu.
Mm.
Mnanielewa? Huyo msichana ujue ni gold digger.
Eh, madhe unachomea wasichana.
Huyo msichana hatafuti mume, anatafuta bank, ATM.
Mm. Eh.
Na sasa akiipata, si ataingia kwa box.
Mm.
Wewe ujue huyo aliolewa na bank, aliolewa na ATM. We utajijibu, uta answer yourself. Wakati hiyo banki pesa itaisha na hiyo ATM itakuwa aje?
Bye bye. Itakuwa bye bye.
Itakuwa bye bye.
Ukweli. Mhm. Okay. Wow, okay. So ni nini, what should be your deal breaker yako kwa hii marriage? Ni nini inaweza fanya hii ndoa iishe? Ama ni nini kulingana na wewe, ni nini huyu mtu anaweza fanya ama deal breaker za marriage ni gani?
Deal breakers za marriage ni nyingi, si moja na si mbili na si tatu, na inategemea na mtu mwenyewe, lakini ile kubwa sana ni kwamba hiyo ndoa kama iko na violence, toka kwa hiyo ndoa, kimbia.
Kama unachapwa vita,
Kama unachapwa vita, mtu akitaka vita aende jeshi, mtu akitaka kitu ya kupiga anunue drum.
apige.
Ni kwa sababu mtu mzima ukimwongelesha na akose kusikia, huwezi mchapa, si mtoto, hatasikia, kwa sababu mtu mumeonana akiwa mzima, akiwa na meno 32 na wewe ukiwa na meno 32.
Yes.
So kama kuna vita, toka kwa hiyo ndoa, kimbia, kimbia kabisa.
Kimbia.
Acha watoto wako wawe na mama ako hai na baba ako hai, ingawaje hawako pamoja.
Okay. So
Jambo lingine nataka kusema kwamba ya young mothers. Young mothers tunafaa tuwe na hekima sana. Ni kwa sababu mnaongea na rafiki yako, young mother rafiki yako, unamuuliza wenye waliolewa juzi, wenye waliolewa juzi juzi.
young mothers ni wenye wameolewa, newlyweds.
Halafu anamwambia, na mbona masiku kadhaa sijakuona? Na anamwambia, he, mimi nilikuwa nimepelekwa Singapore na baba Brian, nilikuwa nimepelekwa out Singapore holiday.
Holiday.
Mi hata nilikuja jana, tulifika jana. Sasa ule mama akisikia hivyo, kwake hakutakalika. Huyo mwanaume hatalala. Sasa wewe ni mwanaume namba ngapi? Wewe unafanyaka kazi wapi? Kwani wewe unatafuta pesa ikipaa kama ndege? Yaani mama wanapelekwa Singapore, wengine Dubai, na wewe umeniweka tu hapa. Na huyo mama hata maybe amemdanganya. Na hata kama ni ukweli, hatutoshani.
Kweli.
Hiyo ni season ama huo ni wa wakati wa huyo mama kupelekwa Singapore. Wewe tulia, wako utafika. Na wewe kama ungetaka kupelekwa out, unafanya nini towards kupelekwa? Uko kazi, unafanya kazi, unafanya biashara. Wamama, amkeni, usikae kwa nyumba. Kuwa empowered. Fanya biashara. Jifunze kufanya kazi na mikono yako, kwa sababu jambo lolote huwa likafanya nini likatokea. Na hauko pale wewe kulewa, wewe uko pale kusaidia. You are a helper.
Kulewa unamaanisha kukua brother, kulewa kama mtoto.
Kulelewa, yeah. Kulewa kama mtoto, uko pale kusaidia, kwa sababu mtu mwenye anahitaji usaidizi, mtu mwenye hawezi jisaidia anahitaji a helper.
Oh. Yes.
That's why you are there.
Yes. Yes.
Hukuenda hapo kufua nguo, hukuenda hapo kupika, ingawaje unafua nguo na unapika, ulienda hapo kuwa msaidizi. So young mothers, tuangalie hiyo sana, kwa sababu sometimes back, years back, I can remember kuna wakati nilikuwa na advertise na tangaza insurance fulani, na nikawa kwa billboard la East Africa for 2 years. Nilikuwa natangaza kuhusu retirement, nikiadvertisia kampuni fulani ya insurance. Sasa mimi ningefanya deal na wale wenye ile kampuni, nifanye deal na wao ikuwe ya kwamba ninaenda na mume wangu nikana kwamba nimenunua nyumba mahali tutaretire sisi wawili, mimi na yeye, na nimfunge kitambaa, ni blindfold, ni blindfold.
Yeah, blindfold.
Mnanielewa? So sio kila kitu unaona kwa social media ni ukweli. It's a lie.
Oh, yeah. True.
Si kila kitu unaona social media ni ukweli. Sasa ningefanya hivyo, mimi natangazia ile kampuni ya insurance kuhusu retirement. Sasa nifanye deal na wao, ikuwe mimi napeleka mume wangu, nimemnunulia nyumba mahali tutaretire sisi pamoja na msurprise.
Unamsurprise.
Sasa wanaume wale wengine ambao hawaelewi sana, wanaamini kila kitu wanaona social media, ataenda kuambia mke wako, wewe unafanyaga nini? Wanawake wanapeleka waume wao wanawasurprise na retirement, nyumba ya retirement.
Unamsurprise. Yeah.
You see? So si kila kitu unaona social media unaamini. Maisha ya social media, it's a lie.
Tuache competition.
Tuache competition, ishi maisha yako. Na wamama tufanye kazi na tusijilinganishe, hata vidole vyetu vya mikono hazitoshani, na muda wako utafika. Mimi wakati nilikuwa nalea watoto wakiwa wadogo, sikuwa natembea sana juu nilikuwa na kazi mingi kulea watoto, wananihitaji ni wadogo. But sasa mimi hutembea all over the world.
Okay.
For now I stay in America.
Okay, ma'am.
Naishi Marekani.
So thank you for telling us that. Unafaa tuongeleshe hiyo kizungu. By the way, she says COVID instead of COVID. Anyway, sometimes even as I start this channel, even when I started it, even as I receive a lot of emails, ni za nimekwama kwa ndoa yangu, it's abusive, it's toxic, nachapwa, nafanywa hivi, nashindwa kutoka. Why do we stay in toxic relationships according to you? Kwa nini unajipata unateswa, unajipata hauko kazi, unanyimwa chakula, unatukanwa, there is a lot of cheating in that relationship. Kwa nini hatutoki?
Kuna sababu hatutoki. Jambo la kwanza, we don't believe in ourselves. Hatujiamini sisi. Kwa sababu wengine wanasema, mi huona wengine wameandika, sasa mimi nikitoka hawa watoto nitawapeleka wapi? Siwezi lipa school fees, siwezi nunua chakula, siwezi lipa nyumba. But kwa nini huwezi lipa school fees? Unafaa kuwa ukifanya kazi na mikono yako. Unafaa kuwa ukifanya kazi na mikono yako wewe mwenyewe. Na ukitoka, kwa sababu Mungu ameona hujatoka kwa sababu tu umetaka kutoka, atakufuata, hata kuachilia. So ni kukosa kujiamini. Ati mimi naweza jiamini, naweza toka niende kama ni kurenti nyumba, ni renti nyumba na nilipe school fees na watoto wakule. Ni kukosa kujiamini.
So kwanza hata kama umeolewa, at least ukuwe na kitu yako ya kando. Usikae tu home.
Kama umeolewa, na nirudie tena, kama umeolewa usikae kwa nyumba, hata kama mume wako ni bilionea. Don't stay in the house. Toka kwa nyumba, tokelezea, toka nje, kutana na watu, ongea na watu, mingle na watu, ujuane na watu. Halafu ile kitu kidogo hiyo unaona kama ni kidogo unapata, si kidogo. Na mama anajua kumultiply, ukimpatia kitu kidogo anaimultiply.
Kweli.
So usikae kwa nyumba, tafuta kitu ya kufanya. I challenge you today kama wewe unakaa kwa nyumba.
Okay. So tukimalizia, what are your final words tukimaliza interview? I know I'll do an interview with you and Dad, mkituambia hiyo story yenyu, but at this point kabla tufike hapo, what would you tell us tukimalizia?
Like,
As women, empower, how would you empower? What would you tell us to empower us as women?
oh, okay. As women, vile ningetaka kusema ni hivi. Kuna mambo mengi sana unaweza fanya. Mambo ni mengi sana. Na saa zingine unapata mko, kuna wamama mko marafiki, wengine ni majirani, wengine ni marafiki, mnaaminiana kiasi. Ebu changeni kitu kidogo kidogo mtengeneze kachama. Kama ni kachama. Na ninaongea kitu ambayo nimeipitia na ninaelewa vizuri. Kama ni kachama, mnakusanya pesa kidogo kidogo fulani, ile tu kidogo unapata, ile unabakisha ya mboga, alafu mnapatia mtu mmoja. Hiyo pesa wewe unaweza jipanga na hiyo pesa, na hakuna pesa kidogo na hakuna pesa mingi. Unaweza jipanga na hiyo pesa, unaweza anza kibanda cha sukuma, unaweza anza jambo. Kama wewe uko mahali unaweza lisha kuku, unaweza nunua kuku kadhaa na uweze kuanza hapo. So hakuna pesa kidogo na pesa mingi, na unaweza pata pesa kwa njia hiyo. Juu huwa mnakutana, mnakusanya, mnapatia mmoja. Huyo anaenda na yeye anaenda kufanya nini? Anaenda kujijenga kiasi. Siku hiyo nyingine mnapatia huo mwingine fulani. Hiyo pesa si kidogo, unaweza anza hapo.
Okay. So nataka, kuna swali nisahau kukuuliza na acha nikuulize tu saa hii. Kuna mahali pamewahi fika kwa hii ndoa ukasikia unataka kuacha daddy?
Katika kila ndoa zote, na mtu asikudanganye, ndoa zote watu wote wameoana, kila mtu hufika hapo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nyinyi mlipatana watu wazima, watu wawili. Kila mtu amelelewa kwao kitofauti na wewe kwenu kitofauti. Kila mtu amelelewa tofauti. Na ndoa kutoka 0 mpaka miaka 10 kuna kuwaga na uzito sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado mnaendelea kujuana. Mlijuana kidogo tu pale mwanzoni, kidogo tu. Sasa ile hata si quarter, ni kitu kidogo tu, sitasema ni percentage gani. Na sasa hapo katika hiyo 0 to 10, hapo ndio inafikaga mali, hata si ati ni kitu big deal. Ni kwa sababu wewe unachoka, kwa sababu sasa huyu mtu ni kama amekuchokesha. Mambo kidogo, dawa ya meno, unaona dawa ya meno, Colgate.
Wewe kwenu ama wewe umezoea kufinya pale kutoka kuanzia pale chini hivi inaenda tu juu. Sasa huyu naye hajazoea hivyo, yeye anakuja tu anafinya hapa hivi, ananyoga shingo, ananyoga. Sasa wewe
Ananyoka shingo, anaacha na huku chini imejaa.
sasa ni vitu dogo dogo. Sasa na wewe ukiona hivyo unakasirika, unakasirika sana, unashindwa, kwani huyu mtu hana tabia, ni wa wapi?
Wa wapi?
Jambo lingine, socks. Socks is a very big deal. Socks ni kitu ni kwa sababu mwingine anatoa socks, anakuja anafika ni sitting room, anatoa socks moja anarusha kwa kona ile. Mwingine anatoa socks, sisemi ni wangu anafanya hivyo, anarusha kwa kona ile. Naye mtoto akiona hivyo, naye atatoa naye arushe. Sasa alafu aekelee miguu kwa meza. Sasa vitu kama hizo hukulelewa hivyo, hukuona hivyo kwenu. So ni tu vitu tudogo, lakini tutakukasirisha sana.
Tunakuudhi.
Halafu jambo la kuchelewa kazi, kukuja jioni. Sasa wewe unashindwa, yani kwa nini mtu anachelewa hivi? Alitoka kazi 5, saa hii ni 10. Yani hiyo kitu inakukasirisha juu huwezi enda kulala, ukienda kulala juu maybe akibisha hautasikia. Unaona? So na maybe ni anakuja na gari kitabu ufungue gate, akikaa sana hapo maybe anaweza afumaniwa na wakora. So si vitu kubwa, ni vitu chache, lakini ukikomaa sasa hiyo hata hutaona ni kitu kubwa. Ni vitu dogo dogo watu wanaulizanaga, si vitu ati kubwa kubwa. So wakati unaendelea kukomaa, unaendelea kuelewa zaidi na kuelewa huyo mtu zaidi, kwa sababu hakuna vile unamaliza kusoma, mnamaliza kusomana. Hiyo haishangi, hiyo ni life. So hiyo ikosangi. Hata mimi nimewahi fika hapo, lakini nimesema si ati ni vitu kubwa, ni vitu dogo dogo, lakini pale unajua bado unakuwa damu ni moto inachemuka, unaona? So but sijaienda kwa hiyo miaka 35, bado niko kwa ndoa na bado naendelea.
Okay.
So it is possible. Juu mimi huwa naona watu wenye wanakujaga sana sana kwa show, kila mtu anakuja anasema nilipigwa, niliteswa, nikatolewa nguo, nikabaki uchi. Huoni mtu anakuja kusema ndoa ni mzuri na ndoa inaweza dumu. Kwa hivyo mimi I'm a witness. Ndoa ni mzuri.
You're a testimony.
Yes.
Okay.
Na inaweza dumu. Na watu wa trust Mungu, trust in God, involve God in everything you do, and it is gonna be well.
Okay. Thank you, ma'am.
Thank you. You're welcome.
So my mom, you guys, thank you so much for watching. We will do more episodes. I'll do another episode with you and Dad, pamoja, and then about your marriage, what was hard for you, how you overcame it. So you guys, this is Muthoni's Mission. Thank you for watching. Tupatane hapo kwa comment section. Bye bye. Have a nice afternoon.